Kama unavyoona takataka katika eneo hili na nadhani zina muda mrefu hazijazolewa, lakini pia katika masoko ya manispaa Songea, kati ya masoko ambayo yanazalisha taka nyingi sana ni pamoja na soko letu la Manzese B. Hivyo ni bora manispaa wangekuwa na, yani ni bora hata wakaweka utaratibu wa kuzoa taka kila baada ya siku 3 au angalau kwa wiki mara mbili, kidogo inakuwa na nafuu. Lakini kwa hali hii iliyopo na kwa hali ya masika saizi mvua zinaanza kunyesha, na kama unavyoona maji haya yanachuruzika yanaelekea kwenye majumba ya watu. Kwa hiyo ni hatari pia kwa ajili ya afya za wakazi na wafanyabiashara walioko katika eneo hili, hasa ikitokea magonjwa ya milipuko kama kipindupindu. Wito wangu kwa wahusika wenye dhamana ya kuweza kushughulikia afya za watu ni kuwaomba waone njia mbadala ya kuweza kuzoa taka hizi, lakini ili kuweza kulinda afya za watu, kwa sababu guba hili liko katikati ya soko, lakini ukiangalia maeneo haya kuna watu wanaanika mipunga maeneo hapa bondeni, maji haya yanachuruzika naenda huko, lakini pia huko chini kuna familia, kuna makazi ya watu. Maji haya sio mazuri sana, maanake watoto wadogo huwezi kuwazuia wasicheze na kwenye maji machafu. Kwa hiyo pia ni hatari kwa afya.
Kama wanashindwa basi watuambie tuzoe sisi wenyewe. Kwamba jamani, kwa sasa serikali sisi tumeshindwa, mzoe nyinyi wenyewe tujue. Kwa sababu wanapopita kusema ushuru, watu si wanatoa ushuru, kama anakataa sema bwana nani anayekataa? Watuonyeshe anayekataa. Kwamba atoe ama ni nani anayekataa kutoa.
Ushuru wanakusanya hapa, kelele kelele, watu wanatoa hapa, matokeo yake ndio watu tunazuia na haya, tuzuie biashara zetu hapa, watu waweze kufika ofisini, matakataka ndio hivi. Kiukweli wanazingua, hali sio nzuri.
Sisi tunashangaa mbona safari hii inachukua muda mrefu bila kuzoa. Mpaka saizi muda wa masika huu maji yanatiririka kama hivyo unavyoonekana hivi. Alafu huku chini huku wanaanika mipunga, alafu kwenye makazi ya watu, hali si shwari. Mimi binafsi nilikuwa naiomba serikali, hasa wale wanaohusika na swala hili la guba, uzoaji wa taka, hebu wafanye ima waje kutoa hizi taka, kwa sababu hii ni hatarishi sana. Unaweza kutokea mlipuko muda wowote kutokana na hali jinsi ilivyo, si mzuri sana.
Kwa sababu ukiangalia athari ya hapa, maji yanayotiririka mpaka kule bondeni, kuna watoto wanacheza barabarani humu, wanaweza kupata kipindupindu na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa na shauri kwamba manispaa angalau waje wanaangalia, hii ni hali mbaya kwa wananchi, ukizingatia saa hizi ni kifuko, kunakuwa na magonjwa mengi. Kwa hiyo ningeomba kwamba manispaa waje waangalie, hasa hasa mkurugenzi aje atembelee maeneo haya aone athari ya wananchi wanapopata.
Hili guba jinsi lilivyokuwepo kiafya hatupendezewi. Kwa hiyo tunaomba serikali waliangalia kwa jicho la huruma. Tunaomba kutokana na afya ya soko, yani kwa afya jinsi ilivyo na hili soko lilivyo haipendezi kabisa. Kwa hiyo tunaomba msaada wao.
Nikiri ni kweli zile sehemu za kuhifadhia taka kwa sasa zimejaa, na hasa inakuwaga ni nuisance kipindi hiki cha mvua, lakini sisi kama idara tayari tulijiandaa, kwa sababu kwa sasa kijiko chetu yale matairi makubwa ya nyuma yanasumbua na huwa yanapata pancha mara kwa mara tukienda kufanya kazi. Kwa hiyo tumeagiza, ndo yapo kwenye taratibu za manunuzi. Kwa hiyo pale tu ambapo tutaletewa hizi tairi sio muda mrefu, tutaweka hayo mazingira, tutarudisha mazingira kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tunayo kama idara ni hiyo kwamba kijiko kwa sasa kina shida kidogo, na zile taka sio za kushika kwa mkono, ni taka ambazo kijiko tukienda pale kwa muda mfupi tunazitoa na eneo linakuwa safi na salama. Ila kama tutaona hizi zinachelewa zaidi, sababu bado zinaendelea, kama zitachelewa zaidi, basi tutakachokifanya tutamshauri mkurugenzi tuone namna ya kukodi mitambo ili pale tuweze kuondoa, lakini tunaamini inawezekana ikakamilika hilo zoezi kwa muda mfupi tu ujao.